Wapenzi wangu, wapenzi wa vyakula vizuri, wanafamilia wa Jiko na Jeni, wale wanaopenda vitamu vitamu, kama mnavyojua Jiko na Jeni hapa ndo tuna recipe zote bomba kabisa ambazo hujawahi kuzisikia sehemu nyingine. Na leo kwa mara nyingine ninakuja na pishi special la sambusa. Hizi ni sambusa tofauti sana na zile tulizozizoea kila siku. Hizi ni sambusa za Kihindi ambazo unga wake nitaukanda kwa kutumia siagi pamoja na mbegu za jira au cumin seeds, na kuzikunja nitakunja bila kuchoma manda zake. Yaani manda za sambusa ni kukanda unga, unasubiri kidogo upoe, ni kusukuma, kukatakata, umemaliza. Yaani zile sambusa unapika chap chap zinakuwa tayari na ni tamu asikwambie mtu. Yaani ndani zinakuwa laini na nje zinakuwa crispy, safi sana. Kwa sababu sasa ni msimu wa sikukuu, msimu wa Krismasi, msimu wa mwaka mpya, tunaanza kujiandaa. Kwa hiyo ili pishi kaa nalo karibu, usiliache, yani lisikose kwenye menu yako ya sikukuu. Karibuni sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kutengeneza sambusa zetu ni kuanza kukanda unga wa ngano. Na unga wa ngano tutaukanda kwa kutumia vikombe vitatu vya unga wa ngano, kikombe kimoja cha maji ya kawaida, nusu kikombe siagi ambayo nimeiyeyusha. Nitakuwa na kijiko kimoja cha chai cha mbegu za jira, yani cumin seeds, pamoja na kijiko kimoja cha chai cha chumvi. Kwa hiyo sasa kwenye kukanda unga wetu nitaanza kwa kuweka unga wa ngano kwenye bakuli, vile vikombe vyetu vitatu. Nitaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai, kijiko kimoja cha chai cha mbegu za jira, kisha niuchanganye vizuri. Ikichanganyikana vizuri sasa nitaongeza siagi ile nusu kikombe, alafu na yenyewe nichanganye vizuri kabisa mpaka unga uwe kama chenga chenga. Kwa hiyo kama unavyoona nimechanganya tayari, chenga chenga zimekuwa nzuri, hakuna mabonge mabonge makubwa. Kinachofuata nitaweka shimo katikati, niongeze maji ya kikombe kimoja, alafu niukande unga. Na ikitokea wakati wa kukanda kama ukaona unga wako umekuwa mlaini sana, yani unanata sana kwenye mikono, usiogope, ongeza tu unga wa ngano kidogo mpaka unga ushike. Kama unavyoona unga wangu umeshashika vizuri. Nimeutoa kwenye bakuli, nimekandia kwenye meza ili ulainike vizuri. Hakikisha kwamba hauna mabonge kabisa, unakuwa mlaini kabisa. Kwa kama tunavyoona unga umelainika vizuri, umeshika vizuri. Kwa hiyo kinachofuata nitaupumzisha kwa muda, nitarudisha kwenye bakuli. Kwa hiyo nitaufunika kwa dakika kama 30. Niache unga upoe vizuri, ndio baadaye ni usukume, tukunje sambusa na kukaanga. Hatua ya pili sasa inayofuata ni kuanza kuandaa nyama kwa ajili ya sambusa zetu. Na kwenye nyama hii sasa nitaweka nusu kilo ya nyama ya kusaga. Nina vitunguu kama vitatu vya wastani, ukubwa wa wastani. Nina pilipili hoho nusu mara tatu, yani nimeweka njano, kijani na nyekundu. Nina kijiko kimoja cha chakula cha pesti ya kitunguu saumu na tangawizi, chumvi kiasi utakachopenda na pilipili manga kiasi utakachopenda, pamoja na majani ya korianda. Nimeweka korianda fresh ambayo nitaweka mwisho kabisa kwenye nyama wakati tunaanza kuweka kwenye sambusa. Sasa tuendelee kwenye hatua inayofuata ambayo ni kukaanga nyama yetu. Kwa hiyo katika mwendelezo wa kutengeneza sambusa zetu sasa nitaendelea kwa kukatakata kitunguu maji, na Na vitunguu maji vyenyewe nitakatakata vipande vyembamba vya mraba ili viendane vizuri na nyama ya kusaga, kwa sababu nyama ya kusaga ni vipande vidogo vidogo. Basi na yenyewe nitajaribu kukata vipande vya mraba vidogo vidogo kadri ya uwezo wangu ili visipishane sana. Kwa kama unavyoona vitunguu vyetu vimeshakamilika, tumekatakata vimetoka vizuri. Kwa hiyo ni muda wa kuanza kukaanga nyama. Nyama tutaikaanga kwanza na vitunguu maji peke yake pamoja na viungo vingine, yani kitunguu saumu na tangawizi, chumvi, pilipili manga. Alafu tusubiri mpaka ipoe kabisa. Ikishapoa kabisa ndio weke pilipili hoho pamoja na majani ya korianda. Kwa hiyo tuelekee kwenye kukaanga sasa. Kwa hiyo katika kukaanga nyama sasa, kuitengeneza tayari kwa ajili ya kuweka kwenye sambusa, nitaanza kwa kuweka nyama kwenye kikaango. Na usishangae sana ukaona sijaweka mafuta, sio kwamba nimesahau, ni kwamba kwenye sambusa sipendi kuweka mafuta kwa sababu sipendi sambusa ziwe na mafuta mafuta kwa ndani. Kwa hiyo siri pekee ya kufanya nyama isinate kwenye kikaangio ni kwa kutumia pani ambayo ni non-stick. Na kama huna hiyo pani ambayo ni non-stick, unaweza kuongeza mafuta kidogo kwa ajili ya kukaangia. Vile vile nitaongeza vitunguu vile tulivyovikatakata. Unaweza ukaweka vitunguu vingi kutokana na upendeleo wako. Kuna wengine wanapenda vichache, wengine wanapenda vingi, lakini sambusa zinapendeza na vitunguu vingi. Nitaongeza pamoja na chumvi, pilipili manga pamoja na pesti ya kitunguu saumu na tangawizi. Alafu nichanganye vizuri. Nyama ikiwa bado mbichi haijaanza kuiva, ni vizuri ukaichambua chambua vizuri, ichanganyikane na viungo vingine, ili ikishaiva isitoke na mabonge mabonge. Mabonge mabonge ya nyama hayapendezi kwenye sambusa. Na kwa wapenzi wa pilipili vile vile hapa mnaweza kuongeza pilipili, kwa sababu mimi na familia watu ambao hawali pilipili kabisa, kwa hiyo hatutumii pilipili. Ukipenda unaweza kuongeza pilipili na viungo vingine vyovyote unavyopenda wewe. Kwa hiyo kama tunavyoona nyama ndio imeshaiva vizuri, vitunguu maji vimelainika vizuri na viungo vimekolea vizuri. Kwa hiyo kinachofuata nitazima jiko, niitoe kwenye moto, niache nyama ipoe kabisa. Ikishapoa kabisa ndio niongeze pilipili hoho na majani ya korianda tayari kwa kukunja. Kwa hiyo wakati nyama yetu inapoa sasa, nitaanza kukatakata pilipili hoho na yenyewe nitakatakata vipande vidogo vidogo vya mraba vitakavyoendana na vipande vya vitunguu ili ichanganyikane vizuri na nyama ya kusaga na ionekane vizuri, yani inavutia zaidi kama viungo vyote vitakuwa vimelingana lingana kwa ndani. Kwa yenyewe nitajitahidi kuvikata vidogo vidogo kadri ya uwezo wangu. Na kwa mtakuwa kwa mmeshangaa ni kwa nini sizipiki pilipili hoho, ni kwamba pilipili hoho ni vegetables ambazo zinabidi ziliwe hazijaiva sana, kwa hiyo ningezikaanga zingeiva sana. Na vile vile kwa sababu sambusa bado zitakaangwa mara mbili kwenye mafuta, hiyo kukaanga mara mbili itafanya ziive vya kutosha, yani zitalainika tu vizuri, hazitakuwa mbichi wala hazitakuwa ngumu ngumu. Na vile vile ladha yake inapendeza zaidi zikiwa kama hazijaiva sana. Kwa Pilipili hoho zetu ziko tayari. Kinachofuata nitaandaa na majani ya korianda, na yenyewe kama kawaida nitayachambua kutoa mashina, alafu nikatekate majani peke yake. Na majani ya korianda unaweza ukaweka kiasi unachopenda wewe. Kuna wengine wanapenda mengi, wengine wanapenda kidogo. Yaani huo ni uamuzi wako. Kwa nikishachambua vizuri na yenyewe nitakatakata vidogo vidogo kadri nitakavyoweza. Kwa hiyo yenyewe yako tayari kwa ajili ya kuweka kwenye nyama. Kwa hiyo nyama ikishapoa kabisa, tutaongeza pilipili hoho pamoja na majani ya korianda. Alafu nichanganye vizuri kabisa. Mchanganyiko wetu wa nyama uko tayari kwa ajili ya kukunja sambusa na kuanza kukaanga. Kwa hiyo nusu saa imeshapita. Sasa tunaelekea kwenye kukunja sambusa zetu. Kwa kawaida mimi kwenye huu unga naweza nikatengeneza sambusa kama 16, lakini nategemea na wewe mwenyewe kama mpikaji unapenda ukubwa wa aina gani. Kwa hiyo nitakatakata unga madonge, kwa sababu kila donge moja litatengeneza sambusa mbili. Kwa hiyo nitakatakata madonge 8 yaliyolingana. Kwa hiyo ikishakuwa tayari, sasa ni muda wa kuanza kukunja sambusa. Kukunja sambusa zetu sasa nitaanza kwa kumwagia unga sehemu ya kusukumia kwenye kibao cha kusukumia au kwenye meza, nategemea unasukumia wapi. Nitasukuma kawaida mduara kama chapati au kama unavyosukuma kukata sambusa za kawaida. Nakumbuka ukiisukuma hii sambusa za aina hii zisiwe nyembamba, unga usiwe mwembamba sana. Inabidi iwe nene nene kidogo, yani sio nyembamba sana, uwe mwembamba wa wastani. Kwa sababu sambusa za kawaida ukisukuma inabidi iwe nyembamba sana sana, lakini isiwe nyembamba sana. Kwa kama hivi imeshatosha. Hatua inayofuata nitaikata katikati vipande viwili vilivyolingana. Ishika tayari. Sasa ni muda wa kuanza kukunja sambusa, na kwenye kukunja kama mnavyoona nitaanza kutengeneza kama unavyokunja tu sambusa za kawaida. Kwa hiyo hii kwa sababu ni mbichi, ina maana kwenye kona unaweza ukaziminya tu hivi kidogo. Kwa hiyo huku kwa pembeni sasa unaweza ukaweka maji kwa ajili ya kuzishikilia kama hivi. Tayari naweka kwenye mkono. Kwa kama naona iko tayari, nimeweka shimo langu, naweka nyama katikati, nitazisukuma kadri ya uwezo wangu ili nipate nyama za kutosha ndani. Ikishafika hapo sasa naikunja vizuri kama sambusa tu ya kawaida. Na hapa chini tu kuhakikisha imeshika vizuri, nitaongeza ongeza maji kidogo kwa ajili ya kunatisha, kuhakikisha tu kwamba imefunga kila sehemu. Kama mnavyoona iko tayari. Sasa ni muda wa kuweka kwa ajili ya kukaanga. Kwa hiyo baada ya kuzikunja sambusa, sasa tunaanza kuzikaanga kwenye mafuta ambayo yameshachemka. Na hizi sambusa zinakaangwa mara mbili, sio mara moja. Kwa hiyo tutazikaanga raundi ya kwanza, afu tuzitoe zikae nje kwenye mafuta kidogo, tukaange raundi ya pili. Angalia usijaze sana kikaango zikashikana sana zisiive vizuri, inabidi uziache ziive kwa nafasi. Kwa Nitakuwa nazigeuza taratibu. Raundi ya kwanza inabidi zisiwe za brown kabisa, zinakuwa tu na brown kidogo kwa mbali. Mara ya pili tukizikaanga ndio zinakuwa crispy kabisa, zinakuwa tayari kwa kuliwa. Kwa hiyo ukikaanga mara ya kwanza ndio ule muda ambao unaweza kama ukazitoa, kisha zikaanga kwa hivi. Kama hutaki kuzipika sasa hivi unaweka kwenye friji au kwenye freezer mpaka utakapokuwa tayari kutumia, ndio ukaange mara ya pili. Kama unavyoona hivi ziko tayari. Nitazitoa niziweke pembeni zipoe kidogo, alafu tukaange mara ya pili, ndio zinakuwa tayari kwa kuliwa. Kwa hiyo ziko tayari, nitaweka kwenye sahani ambayo ina tishu, niendelee kukaanga zilizobakia. Kwa hiyo sasa ni muda wa kuzikaanga sambusa zetu kwa mara ya pili ili rangi ya brown iongezeke na ziwe crispy zaidi. Baada ya hapo zinakuwa tayari kwa kuliwa. Tunazikaanga kwa dakika chache, zinakuwa tayari. Kama mnavyoona zinabadilika rangi, zinakuwa na rangi nzuri ya kahawia. Yaani kwamba hiyo ndio kwamba ziko tayari, dakika mbili tatu zinakuwa tayari. Zikishaiva, kwa hiyo zikiwa na brown nzuri, unaweka zimeiva kabisa, tutazitoa tuzihamishie kwenye karatasi yenye tishu ili mafuta yachuje. Alafu sambusa zetu ziko tayari kwa kuliwa. Kama mnavyoona ziko tayari na zimetoka vizuri. Kama mnavyoona, si niliwaambia sambusa zetu ndo kama hivyo, zimeiva, zimependeza, zimetoka na mvuto wa hali ya juu, yaani ukizila ndo kabisa. Kwa hiyo kwa siku ya leo naomba niishie hapa, nasema asante sana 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 kwa support. Kwa mlio subscribe kwenye channel yangu, nyie ndio wanafamilia wa Jiko na Jeni, nawashukuru sana, nawapenda sana. Ambao mja subscribe lakini mnaona ndio kama sambusa mmezipenda, basi angalia na recipe nyingine, mtapata recipe nyingine nzuri zaidi ambazo mtazipenda zaidi na hamtajutia. Msisahau tu kubonyeza iko kidote hapo chini kinachosema subscribe, msubscribe kwenye channel yangu ili msipitwe na recipe nyingine. Na vile vile msisahau kutufollow Instagram kama Jiko na Jeni na Facebook page kama Jiko na Jeni, ambapo na post notification zote za recipe ninazozipost YouTube. Na vile vile kama kuna matangazo mengine yoyote, hapo ndo utapata information zote. Na vile vile nimerudi rasmi kwenye blog, kwa hiyo recipe zote zitakuwa kwenye blog kwa maelezo ya kutosha, kwa picha, kwa maandishi na video zote pia zitakuwepo kwenye blog ya Jiko na Jeni ambayo ni www.jikonajen.com. Vile vile mara moja moja sana msisahau kupitia kwenye Instagram page ya Mila Marie, Miss Mila.Marie, ambaye naye ninaposti vyakula vyake anavyokula karibu kila siku, kila ninapopata muda wa kupost. Na vile vile utaona activities nyingi ambazo naweza nikafanyia naye kama mtoto mdogo, na mambo mengi kama mzazi unaweza kufanya na mtoto wako. Karibuni sana. Kwa hiyo nawatakia jioni njema, asubuhi njema, mchana mwema, maanake sisi tumetoka sehemu zote duniani, na ninawatakia wakati mwema. Tuonane kwenye video ijayo. Bye bye.